Hapa watu hawakuwa na tahadhari kwa sababu yule bwana hakuwa na kamba. Huyu wa pili amenusurika kwa sababu alifungwa kamba. Yamkini hata yule wangegundua mapema, kama angefungwa kamba, hata kama angedumbukia kwenye maji bado angetoka kwa haraka kwa sababu wangemvuta. Hata kama huna nguvu, lakini kwa sababu zile kamba rescue belt zinafungwa vizuri, hata kama atakaa vibaya, lakini atatoka akiwa salama. Angeweza kuvutwa, tungesaidia kwa huduma zingine za maisha ya kawaida.
Hello, what's up everybody? Jina langu ni King Mohamed na hii ni inthebox Get to Know. Kama mjunga mara ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Ebana, mkoani Arusha, kijana mmoja afariki dunia baada ya kutumbukia kwenye kisima ambacho kilichokuwa wakisafisha. Ambapo kijana wa kwanza aliteleza na kutumbukia kisimani, ila wenzake katika jitihada za kumuokoa na hatimaye wakaishiwa pumzi na wenyewe kuchukuliwa hatua za ziada kuweza kuokolewa ili na wenyewe wasipate madhara. Na hawa ni baadhi ya mashuhuda waliokuwa katika eneo la tukio wakitoa mawili matatu kuhusiana na tukio lilivyotokea.
Tukio limetokea muda gani?
Kwenye mida ya saa 7.
Saa 7. Sasa taarifa mlitoa wapi au mbona muda mrefu sana mmechukua?
Maana mimi nilisikia kama kelele, lakini sikujua, nilijua kwamba ni kelele za vijana hapa mtaani.
Ndio. Ndio.
Kumbe nikapuzia kidogo, nakuja kusikia nanili ving'ora.
Ah.
Sasa nikasema ving'ora vya leo mtaani hapa vinaelekea wapi? Tukasema labda huko pameungua au labda wanaenda kuchukua maji kwenye vile visima vyao. Kumbe kuna tukio limetokea.
Ndio.
Ndio.
Hao wawili walikuwa wanafanya kazi gani hapo wenyewe? Walikuwa wanafanya nini?
Ambao kwamba walikuwa wanatoa kifusi ndani kwa ajili ya kutafuta mashine la kuvutia maji kutoka kwenye kisima kuelekea.
Ah. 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 Haina shida. Ah.
Angekuwa masafi. Sasa hivi tujue ni mvua tu inatibua. Lakini mkumbuke mkondo chini upo. Ndio maana ukichimba maji na kwa kuna mkondo, kwa ukitibuka maji yanasifanya. Kwa ni vizuri tukachukua tahadhari. Hongereni sana. Na kama inavyoonyesha, mngetuambia mapema yamkini huenda watu. Inawezekana huyu ametumbukia, mnachukua jitihada za kumtoa nyinyi wenyewe bila kuwa na vifaa, tungempoteza na watu. Umeona? Maana na mwingine angefikiria tena ngoja na mimi niende nikawatoe. Wote mkafanya mkapotea. Kwa kumbe wakati mmeona mwenzenu ametumbukia, ilikuwa ni wakati huo huo mtupigie simu 114, tungekuja kama ilivyofanyika sasa hivi. Sisi kidogo tuna vifaa vya maeneo haya. Si umeona amekuja na mitungi ya hewa tunayo, na tunazo kamba. Kuna wataalamu ambao wangeweza kufanya nini?
Kusaidia.
Kuzama na kuweza kusaidia kumtoa yule. Linatuhuzunisha sote, sababu huyu bwana alikuwa mfanyakazi, zinatibua maji. Na kwa taarifa tulizopewa ni kwamba haya maji yanatumika katika kufanya kazi ya kuoshea pia magari. Na kwa kuwa yako tope, sidhani na wakatambua kwamba hichi kisima kina maji machafu. Na uchafu wake wakagundua labda ni tope ambalo limekwama, kwa wakafikiri namna ya kuweza kupunguza lile tope. Na katika kupunguza hilo tope ndio bahati mbaya. Kwa yule mtu tunaamini kwa kufanya kazi afu ameshuka kwenye umbali ule, hana kifaa chochote cha kumsaidia kuinhale hewa safi, lazima angezidiwa. Kule hata ukifanya kazi, hata sisi wenyewe tuna vifaa maalum, lakini ukiingia kule huruhusiwi kukaa zaidi ya dakika 20. Kwa sababu tunaamini ule mtungi wetu una baa 300. Mtu akikaa kule sana ni dakika 30 ile imeisha. Lakini bahati nzuri kile kinatupa alert. Si ukiwa kule kinakuambia kwa sasa hivi hewa iliyopo ikibaki dakika 5 10 inakuambia hewa iliyopo sasa haitokaa zaidi ya dakika 10. Kwa atawapa ishara mumvute mwenzenu afanye nini? Atoke. Sasa hapa watu hawakuwa na tahadhari kwa sababu yule bwana hakuwa na kamba. Huyu wa pili amenusurika kwa sababu alifungwa kamba. Yamkini hata yule wangegundua mapema, kama angefungwa kamba, hata kama angedumbukia kwenye maji bado angetoka kwa haraka kwa sababu wangemvuta. Hata kama huna nguvu, lakini kwa sababu zile kamba rescue belt zinafungwa vizuri, hata kama atakaa vibaya, lakini atatoka akiwa salama. Angeweza kuvutwa, tungesaidia kwa huduma zingine za maisha ya kawaida. Kwa hicho ndio kilichotokea.